Pambazuka tena mtazamaji, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo kwa nami Pendo Godson na kusogezea magazeti kusomea vichwa vya habari ambavyo vimekita katika magazeti ya asubuhi ya leo, alafu wewe utaenda kununua nakala yako kisha upitie kwa undani zaidi kilichoandikwa. Takriban watoto 10 mpaka siku ya jana tayari wameshafanyiwa upasuaji wa mdomo wazi, ambapo kambi yetu ya matibabu ipo katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Lakini pia siku ya leo ndo hitimisho, bado hujachelewa jamani, kama ndo unaamka sasa hivi jiandae chapu chapu uwai, maana hiyo ndo fursa. Upasuaji huo unafanyika bure kabisa kwa wale wote wanaosumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura tunauita kwa watu ambao wanaofahamu kabisa. Hata kama ni mtu mzima, wewe nenda pale ukapate matibabu hayo. Karibu sana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa ameandika kwamba Ulega akerwa na mkandarasi ujenzi barabara ya mwendokasi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini Daktari Mpango ataka wahitimu kufanya utafiti utengenezaji wa dawa za asili. Habari hii unapata katika ukurasa namba. Jinamizi la migogoro laiandama Chadema vigogo 9, wanachama wengine 200 wajivua viongozi, familia ya Mdude wakubaliana jambo. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 16. Lakini LHRC, wanawake bodaboda waathirika mikopo kausha damu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini WCF yalipa fidia bilioni 100 kwa walioumia kazini. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji, nikiingia katika gazeti lingine asubuhi ya leo, gazeti la Habari Leo, Samia haimiza kujiandikisha daftari la kura Samia haimiza kujiandikisha daftari la kura mikoa 16 kuanza awamu ya pili leo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mpango aagiza mabosi wanyanyasaji wabanwe. Habari hii unapata katika gazeti hili la Habari Leo. Rais wa Finland ashukuru wa Tanzania, aguswa makumbusho, fursa za tajwa maeneo 6 urithi utamaduni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Ulega aagiza ukandarasi wazembe wabanwe. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Wafanyakazi walipwa fidia bilioni 100. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7. Lakini bandari ya Ngara usafiri biashara ya nje. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Gazeti la Uhuru Vijijini hapa umeandika mapinduzi ya Rais Samia sekta ya uchukuzi nchini, tathmini mfuko wa WCF yafikia bilioni 748. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. NMB yashinda utuzo NMB yashinda tuzo benki bora kwa uendelevu barani Afrika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14, ukurasa namba 15 katika gazeti hilo la Uhuru Vijijini. Gazeti la Majira, Mbarawa aja na bajeti ya kimkakati 2025 2026 ni ya Wizara ya Uchukuzi inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kuimarisha huduma ya uchukuzi, aanika mafanikio. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. WCF yaanika mafanikio ya miaka 4 ya Rais Samia. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini WMA ya hakiki vipimo asilimia 99 ya lengo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 16. Bunge akosoa matumizi ya vinywaji treni ya SGR. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Majira. Taifa Tanzania, sekta ya uchukuzi yaingiza trilioni 5.8 kwa miezi 8. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Kailima aonya watakaovuruga zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Lakini pia Rais Samia aleta faraja WCF. Hapo unapata katika gazeti hili ukurasa namba 4. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari, watetezi wapya wa Tundu Lissu waibuka, wajitambulisha, wasema wanaungana na bunge la Umoja wa Ulaya kutaka Tundu Lissu aachiwe mara moja bila masharti yoyote. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini pia ujenzi wa SGR, uboreshaji shirika la ndege kuendelea. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, Profesa Makame Mbarawa aliomba bunge trilioni 2.75 kwenda kuboresha na kufanya mageuzi makubwa sekta ya uchukuzi nchini. Lakini pia Morocco wampongeza Rais Samia kwa usimamizi bora sekta ya nishati. WCF yaendelea kufanya uwekezaji maeneo mbalimbali. CCM CPC kuendeleza uhusiano kwa watu wa mataifa yao. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5.
Rais Samia ahidi kufanyia kazi changamoto za TAPSEA. Habari hii unapata katika ukurasa namba 14 katika gazeti hilo. Mwanahabari, serikali kuzifanyia kazi changamoto za TAPSEA. Lakini mbunge Asenga ampongeza wizara mbunge Asenga apongeza Wizara ya Uchukuzi, lakini Wizara ya Madini ya mia rasmi Mtumba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mradi wa bandari ya DMGP wategewa bilioni 24.08. CCM yasisitiza umuhimu wa uhusiano Tanzania na China. Katika gazeti hilo la Mwanahabari limeandika hivyo. Gazeti la Dira ya Mtanzania ameandika kwamba WCF yafanya makubwa, wafanikiwa kukusanya shilingi bilioni 300, watumia mfumo wa TEHAMA kuwafikia asilimia 96 za waajiri, lakini walipa shilingi bilioni 100 kwa waliopata majanga, yapata tuzo ya ithibati kimataifa kwa utoaji bora huduma. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 3. Barawa apewa shilingi trilioni 2.76 bajeti ya uchukuzi. Habari hii unapata katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika ukurasa namba 2. Lakini nikimalizia gazeti la Raia Mzalendo hapa anasema thamani ya mfuko wa WCF yafikisha shilingi bilioni 748, lakini RPC Iringa aongoza zoezi la wananchi kupiga kura za siri kufichua wahalifu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Ubovu wa barabara Malinyi yamuweka njia panda mbunge Mgungusi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Daktari Biteko atembelea bunge la Morocco. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Waziri Mavunde aongoza watumishi wa Wizara ya Madini kwa mia Mtumba. Habari hii unapata katika ukurasa namba 5. Mimi ndo nimemaliza hivyo katika magazeti ya asubuhi ya leo. Nimekusomea vichwa vya habari, basi wewe nunua nakala yako kisha kapitia kwa undani kile ambacho kimeandikwa. Mimi sina la ziada asubuhi ya leo, tukutane baadaye katika habari. Ulikopo nami Pendo Goto, nikutakia asubuhi njema.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.